Kisoma ile Mwanzo 45 pale juu, Yusuf katuma magari, kawaambia ndugu zake, nendeni mkamlete baba. Magari yameletwa, farasi wameletwa, lakini mzee Yakobo akasema siendi kichwa kichwa. Anatoka Kanaani, alipofika pale Beersheba, mzee Yakobo akachinja sadaka kwa Mungu wa Isaka babaye. Gari lipo, farasi wapo, ujumbe upo. Kabla ya kuondoka mzee anatoa sadaka kwa Mungu. Wakati Yusuf wale wanamuuza walitoa sadaka ya kumuuza Yusuf, wanaye mzee Yakobo tayari wakabeba nira kupitia Yusuf. Mzee Yakobo baba yake, wakati anaambiwa mwanae anatawala, nenda kamlete. Mzee Yakobo kabla hajaingia Misri alipita Beersheba akaachia sadaka. Mungu akanena na Israeli katika ndoto usiku, akasema Yakobo, Yakobo. Akasema mimi hapa. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa. Mstari wa 4 mzuri. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Yakobo akaondoka Beersheba, na wana wa Israeli wakamchukua baba yao na watoto wao na wadogo zao na wake zao na magari aliyowapelekea Farao ili kumchukua. Wakatwaa wanyama wao na mali zao walizokuwa wamezipata katika nchi ya Kanaani, wakaja Misri, Yakobo na uzao wake wote pamoja naye, na wanaye na wana wanaye, pamoja na binti zake na binti za wanaye, na uzao wake wote aliwaleta pamoja naye mpaka Misri. Sema amina kwa Yesu. Kwa hapa tunaona sadaka mbili za kufungua lango. Sadaka ya kwanza waliitoa wana wa Yakobo wakafungua lango la utumwa. Tumeelewana mpaka hapo? Yule mbuzi waliyemchinja siku wanamuuza Yusufu hakuwa mbuzi wa baraka, alikuwa ni mbuzi wa kuwabebesha mizigo. Yakobo anasema naingia Misri, yeye anatoa sadaka, maana yake yeye hawezi kubeba mizigo ya wanaye, wanaye watabeba mizigo yao, na yeye akabeba mzigo wake, akatoa sadaka kwa Mungu, akaingia na Mungu kwenda Misri. Kwa mzee Yakobo mpaka anakufa hakuna mzimu wa Kimisri uliokuwa juu yake. Na akamwambia Yusufu, mwanangu nakufa, usinizike hapa, nirudishe Kanaani alipozikwa Ibrahim. Kwa hiyo mzee Yakobo alipokufa akarudishwa wapi? Na wewe unarudi wapi? Makofi kwa Yesu. Kwa kuna watu wametoa sadaka zikawafungulia matatizo. Hawa wana wa Yakobo walikuwa wanafanya masiara, hawakujua kama ni ibada ile. Naweza kaenda kwa mganga, kuna waganga wanaosimamaga stendi wale, wanachora chora mduara ule, anakwambia weka 500 hapa alafu nikusome mikono. Unaweka 500 anakusoma mikono, wewe tajiri. Kitendo cha kuweka sadaka pale kwa mganga yule, maana yake unabeba nila, mzigo wa yule mganga wa kienyeji uliyempa sadaka aliyekuwa amechora mduara. Ndio maana Biblia inasema msishirikiane na watu wa mashetani, msile vyakula vyao wala msiwape sadaka. Usiende kwa mganga hata kama anaitwa fundi, acha wafunde wengine, wewe unafundwa na Bwana wa mabwana. Walipokuwa wanaandaa ibada nyumbani, wakwambia tutumie 500, tuna ibada kule za kusafisha makaburi. Bila kufikiria unatuma hela, umeungana na wazee wa Mwanarumango. Mkristo uliyeokoka, wewe ndiyo yako na iwe ndiyo, na hapana yako iwe hapana. Lizidilo hapo linatoka kwa muovu. Angalia mizigo ulionayo ni ya kwako, mingine umeinunua, mingine umeipata kwa sababu ya kutokupambanua.